Namna hiyo, mtazamaji, Pauline Mvungi anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Kukumbushe katika habari ya kuta nzima leo ulikuwa nami Lulu Hali. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare bila kusahau na kucomment. Lakini nakuacha na utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo, na nikutakie usiku mwema.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa katika maeneo ya ziwa Victoria na maeneo ya ziwa Rukwa, lakini pia kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ziwa Tanganyika na maeneo ya ziwa Nyasa. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo yote ya bahari ya Hindi, lakini pia kusababisha hali ya mawimbi kufikia mita 2 katika kimo. Hali hii inatokana na kuwepo kwa mgandamizo mkubwa wa hewa katika maeneo mbalimbali hapa nchini pamoja na maeneo ya kusini mwa Afrika. Maeneo mengi ya nchi yanatarajia kuendelea kuwa ni makavu na yenye hali ya ubaridi. Hali ya ubaridi zaidi tunaitarajia katika maeneo nyanda za juu kusini magharibi kwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya Njombe na nyuzi joto 8 katika maeneo ya Mbeya, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Siku ya kesho tunatarajia kuwa maeneo mengi yanatarajia kuwa ni makavu isipokuwa katika maeneo ya Kagera na maeneo ya Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ninaitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.